Napenda fresh air. Sijui nitajenga nyumba yangu ziwani. Hallelujah. Kwa usikwazike yule anayependa mjengo. It's okay, tutarudi tu jengoni, lakini leo niliona kimvuli kimesogea nikasema hili eneo. Sasa Yesu alitembea na siri hii ya maji. Bali wakati wowote Mungu anapotaka kuweka mambo sawa, anakaa kwenye maji. Anaanza kushughulikia maji. Angalia Mwanzo 1. Angalia Mwanzo 1. Wakati unajua ulimwengu huu, okay, ukisoma ile Mwanzo kuna miaka zaidi ya maelfu 10 pale ambayo watu hawaelewi. Angalia Mwanzo 1, wakati Mungu anaumba, kuna kitu cha ajabu alikiongea ambacho nataka ujue, lakini nataka tu tufanye case study juu ya maji. Ndio maana nabii mkubwa Agano la Kale ni nani? Nabii mkubwa ni nani? Sasa nipate mafaili hapo. Watakatifu, nabii mkubwa ni nani? Nabii mkubwa Agano la Kale ni nani? Musa. Sema amen. Sema haleluya. Wako nabii 10 wakubwa, major prophets la kale, lakini nabii kati yao 10 mkubwa zaidi ni Musa. Maana ya Musa yake nini? Aliyetolewa. Tuseme wote maana ya Musa ni nini? Sasa sitaki wenye dhambi. Wenye dhambi watamwangalia Simon pale. Mniangalie mimi sasa hivi huko. Waache watu wa mitambo wamalize kazi yao njema. Maana ya Musa ni nini? Aliyetolewa kwenye maji. Power, nguvu ya kutolewa kwenye maji. Ndio Agano la Kale yote imeshikwa hapo. Kwa sababu Musa ndio aliyeonyesha uumbaji. Alipotolewa kwenye maji akaona mpaka Mungu alivyoumba. Hakuna mwanadamu aliyeona Mungu alivyoumba, ni Musa peke yake. Nimesema msiangalie watu wa media. Kama una nitapeleka huu nani? Wewe una mchumba na naye. Watu wasiangalie hapa. Maana sitaki mashetani ya ku divert nani macho ya watu. Bado watu wanaangalia. Unajua watu ukisema usikojoe hapa ndio wanakojoa. Ila watu. Sasa wewe sio kama wa mtaani. Amina. Uwe mwana wa Mungu kweli kweli. Sema haleluya. So anasema hivi, nabii mkubwa anaitwa Musa na ana connection na maji. Kwa sababu kuzaliwa kwa Musa ilikuweje? Wakati watoto wanafanyaje? Wanauawa. Wazazi wakawa wanaficha watoto wa kiume. Wakawaficha. Musa ikashindikana, ilibidi dada na mama wafanyeje? Waweke kwenye kisanduku ambacho kilikuwa na lami, kinachoweza kutembea kwenye maji. Kwa mama alikuwa anaenda kumnyonyesha, wakati dada anamwangalia usiku na mchana. Anamwangalia, afu mama anakuja kumnyonyesha. Lakini baadaye binti wa Farao Malkia akawa anaoga, akamkuta Musa, akamtoa kwenye maji. Kwa nini alimtoa kwenye maji? Kuna siri. Uchawi wote wa Misri, andika, ulikuwa unahusiana na mto Naili. Mto Naili huu ambao unaleta maji mpaka ziwa Victoria ni kati ya mito mikubwa Afrika. Sasa kulikuwa na nguvu ya kwenye maji iliyosimamisha uchawi ambao ulitawala ulimwengu wakati ule. Ancient Egypt, Misri ya zamani ndiyo ambayo ilitawala ulimwengu, kama hivi ambavyo China inaenda kutawala ulimwengu sio muda. Lakini kwa sasa hivi Marekani inatawala ulimwengu. Lakini Marekani siri yake ni Biblia. Hata nyie ambao hamtembei na Biblia mkosea sana. Marekani hawaapi kwa Kurani. Marekani wanaapa kwa Biblia miaka yote. Tofauti na nchi yetu hii ya Tanzania kwamba ina dini mbili. Marekani wana dini hiyo moja. Kuna Biblia ya dhahabu nzuri sana ambaye rais yoyote, awe Illuminati, awe Freemason, awe hana dini, awe, Lazima aape kwa ile Biblia, kwa sababu misingi ya Marekani kuinuliwa ilitokana na neno la Mungu ambalo wao wanaamini linasimamisha lile taifa mpaka leo. Kwa ukubwa wa Marekani, ndio maana watu wanaichukia Marekani, wanasiri kidogo na roho ya mpinga Kristo. Unaona Marekani na urafiki kidogo na Israeli. Haiwezi kuwa na urafiki na Palestina. Maana Palestina unajua ni nani? Palestina babu yake ni Goliath. Wale jamaa wale wako huku wengi wanafanya biashara. Ni uzao wa Goliath. Unajua uzao wa Goliath umetoka wapi? Ndio kizazi cha Manefil. Manefil unajua ni muda ambapo wanadamu waliingiana na mashetani wakazaa giants. Very huge, watu wakubwa sana. Wakawa wanapungua, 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 baadaye wakaja kuwa watu wengine tu wa kawaida. So sio kila mtu unayemwona ni mtu. Utakapomrushia maji mwingine utashangaa unachokiona. Nitakufundisha ya kuishi kwenye ulimwengu wa ajabu. Tukiwa machinjioni niliwafundisha kidogo kutembea kwenye mamlaka. Leo nitakufundisha kutembea kwenye mamlaka ya vitu, hasa maji. Vitu vyenye upako vimebeba mamlaka. Unajua mamlaka ni nguvu isiyoweza kuzuilika, ni nguvu iliyoamliwa kufanya vitu kwa namna fulani kwa ajili ya matokeo fulani. Mamlaka, mamlaka. Tukisema mamlaka ya maji, sema amen. Lazima kila mtu atalipa labda 300,000 au nini, kwa sababu ile ni mamlaka. Ukisema mamlaka ya umeme, ukinunua umeme wa 10,000, kwa sababu ile ni mamlaka, kama 10,000 wanakupa labda nini, luku ngapi? Unit ngapi? Kuna lazima umtapewa kwa namna moja. Unajua hiyo ni mamlaka. Mamlaka ikishaharibika ndio kunakuwa na marushwa, lakini mamlaka inahusika na nguvu inayo deliver a certain service, nguvu inayotoa uwezo fulani au huduma fulani kwa namna moja kutokana na haki ya yule anayopewa. So kwa kadi ya imani na wewe utapewa. Sasa kama umeamini utapata kama anayepata. Utanemeshwa kama anayenemeshwa. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. So mamlaka ya Marekani kutawala ulimwengu mpaka sasa imetokana na siri ya kitu. Hata ukichukua hii Biblia ukasema mimi watoto wangu wote watasoma Biblia hata ambao hawajaokoka, kuna mamlaka itaanza kuhudumia ile familia, kuhudumia ile familia pasipo wewe kuwepo, pasipo wewe kuamuru. Ndio maana leo hii tunawakomboa kwa sababu kuna mamlaka babu zenu walifukia vitu kule kijijini, zinaendelea kuhudumia familia, aidha magonjwa zinahudumia, aidha kuvunjika ndoa zinahudumia, aidha vifo vya ghafla. Unakuta kuna matukio ya ajabu yanaendelea, yanatokana na mamlaka za giza zinazofanya kazi kupitia vitu. That's why wachawi hawapendi kabisa kusikia vitu, maana dawa ya kitu ni kitu. Yesu mwenyewe aliamuru ule mwili wake. Unakujaje mwili wa Yesu? Ndio hiyo akachukua sasa mkate akamwambia na wasimplifyia chochote kile nimeumba. Si Yesu ameumba kila kitu? Kachukua mkate kasema huu ni mwili wangu. Siri haiko kwenye mkate, siri iko kwenye nguvu ya neno. Kwa neno nikisema juu ya maji, siri haiko kwenye maji. Watu wasiwasumbue na maji. Siri iko kwenye nguvu ya neno analopewa mtumishi wako. Amepewa nini? Uwezo wa kutabiri, wa kusema, nguvu ya Mungu ikakaa kwenye kitu. Ile nguvu ikikaa kwenye kitu, sema amen. Ambacho kinatumiwa sana kuroga. Maji yanatumiwa sana kuroga. Hata visima vingine mnachota maji hamjui. Ni afadhali ukawa na mabomba yako. Lakini bado wachawi wanaweza wakafanya. Hata ukiwa na binti wa kazi mchawi anakuchezea vizuri sana, hata wenye maji tu ya kuoga. Wachawi wana, yani uchawi sijui, ni kama unavyoona kwamba vumbi ukianza kuichoma moto ni kazi sana ushika maji moto. Lakini maji ukiyaweka kwenye moto haraka sana. Maji ni conductor mzuri. Ana conduct power. Kama ni baridi maji ukiyaweka haraka sana yanaingia kwenye baridi. Ndivyo hivyo ulimwengu wa roho, maji yanashika haraka sana nguvu za kiroho.
Lakini pia yana siri. Haya maji yana umri mkubwa kuliko mtu. So this is a mystery. Hii ni siri kubwa sana. Ndio maana hata kabla Mungu hajaumba ulimwengu wa pili, unaona kulikuwa na maji, anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya maji. Ndio akaanza kuweka mabonde, milima, sijui nini, huko huko huko, mimea na nini, kila kitu. Lakini kabla ya hapo dunia ilikuwa haina umbo, ilikuwa tu kwenye maji. So maisha yako na wewe yanaweza yakawa hayana umbo, hayana mwelekeo, hayana sura, lakini upako wa maji Mungu akaamuru sasa vitu vianze kwenda. Utaanza kuona, kumbe mimi ni mzuri kutengeneza hivi vitu, kumbe mimi nina kibali. Wakati Petro hajaijua siri ya Yesu. Ukisoma ile Luka 5 nikuonyeshe vitu ambavyo Mungu amenifundisha vya ajabu. Petro anavua samaki mpaka usiku ambako samaki zinafanyeje? Zinapatikana. Bado Petro samaki walikuwa wanaambiana kabisa, familia hii ya samaki na ile, wanaambiana tukimbie usiku wote huu. Petro na manyavi yake atakoma. Na kweli alikoma. Kwa sababu unaona aje alikoma, anamwambia Yesu tumezunguka, tumenyeka usiku tusipate kitu. Kulikuwa na shida kwenye maji, sio kwenye samaki. Hujanielewa ninachosema. Yesu aliposema neno kwamba kwenye hayo maji shusha nyavu, samaki zilianza kutafuta Petro na Yakobo na nani na Andrew na nani na nani na nani. Wakaanza kutafutwa na samaki mpaka Petro anapiga magoti anasema, Bwana ondoka kwangu, mimi ni nini? Ni mwenye dhambi. Kwa nini? Kumbe dhambi ilikuwa inafanyeje? Inafanya samaki wa alipotamka mtu mwenye upako ambaye amesimama katika utakatifu, sema amina. Samaki zilianza kumtafuta nani? Petro na nyavu zake. Pokea neema leo, kuna kitu kitaingia kwenye maji, baraka zitaanza kutafuta, zinaanza kukimbia. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Nimeshangaa sana wakati Roho wa Mungu ananiambia waambie wanangu kuna kitu kinaingia kwenye maji. Kama ambavyo niliweka nguvu yangu kwenye maji ambayo yalikuwa wakati ule wakina Petro wanayatumia kuvua nini? Samaki. Yale yale maji yakaanza kutengeneza nguvu ya kuwavuta samaki kwa sababu yaliingiwa na neno la Mungu. Hiyo ni siri ya ajabu sana. Kwa usiabudu maji, utakapoombewa wewe abudu nguvu ya Mungu iliyo ndani ya nini? Ya maji. Uwezo wa Mungu ulio ndani ya nini? Sasa wachawi wanaelewa hivi vitu na wao wanajifunza sana, kwa sababu unachojifunza kwenye dunia hii kuna namna tatu za kufanikiwa. Namna ya kwanza unaombewa. Namna ya pili ya kufanikiwa lazima unafahamishwa. Kwa mfano, nikifanikiwa kuendesha gari hilo, nimefahamishwa kwamba unakanyaga hivi breki, hivi hivi hivi, maji sijui nini hivyo, oili nini, Kuna vitu nafahamishwa. Okay, hata maji ya kisha najua sehemu ya kuangalia kwa sababu nimefahamishwa. Amen. Kama nilikuwa natumia mkaa, naenda kwenye jiko la gesi. Nitakapofaulu kulitumia jiko la gesi, nimefahamishwa. Siwezi kuliangalia tu nikafungua nikaanza na no. Naweza nikawa kituko, kwa sababu unaweza kufungua gesi ikaja yote usoni. Haya, chochote unachofanikiwa umefahamishwa. Sema amen. Namna ya tatu ya kufanikiwa ni kuwekewa roho. Roho inakupa nature, asili. Kwa mfano, leo hii tunavaa suruali kwa sababu wote wanaovaa suruali wana roho ya kiume. Huwezi ukavaa suruali ukiwa na roho ya kike. Unisikilize sana. Labda suruali hiyo ya kike au sijui ni ya namna gani, mimi sijui suruali zingine. Leo ukakuta nabii amevaa gauni, hata nikiwa rohoni utafumbua macho nikisema fumba. Kuna gauni nimelipata hapo, nikamwambia Prince, hebu tuliangalie hili gauni. Nikawa nawaza hivi, siku ambayo nikapata ufunuo Nikaenda kwa ndugu zangu hao wa Mwanza, nikasema Yesu asifiwe, Salem, watu wa Mungu, Salem, Salem, Salem. Wataenda kuangalia wapi? Hawataangalia sura, wataangalia gauni. Kwa sababu tayari kitu cha tatu kinachofanikisha ni spirit. So roho zinapenda kutafuta maji. Utajua wapi? Nakupa siri ambazo hujawahi. Anasema pepo amtokapo mtu hutafuta sehemu isiyo na nini? Inaenda huko, ikikuta kuna nani nani, okay, inarudi. Kwa nini? Zinapenda kutafuta maji. Utasikia mapepo zinasema nini? Tumetoka wapi? Tumetoka? Sasa kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kuna siri kwenye maji. Aya, Roho wa Mungu mwenyewe, Yesu anapokuja kupresent habari ya Roho wa Mungu kwa mara ya kwanza, ilikuwa Yohana 7. Anasema aliye na kiu aje anywe maji. Okay, yule mama Msamaria aliambiweje? Hautaona kiu tena ya kuwa na wanaume. Sasa alikuwa na wanaume mitano. Yote inamwendesha. Yote inamwendesha. Sitasema lile neno maana wengine watahama. Nimelizuia lile neno linalotumiwa hapo. Yule mama alikuwa anaendeshwa na wanaume mitano. Yesu akasema hata uliye naye sio wa kwako. Sasa nataka nikupe maji. Wewe umesema nimekuomba maji nilikuwa nakuchokoza, lakini ninayo maji yasiyo nipe maji. Ansa laiti ungeniambia mimi naye kuomba ungeniambia nikupe maji yako, maji ya uzima. Hiyo ni sura ya Roho Mtakatifu. Kwa maji kwa nini yanatumiwa na Mungu? Ni sura ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ana jina lingine kama maji ya uzima. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Okay, kama unaandika andika. Kwa nini spirits zinapenda kuingia kwenye maji? Nature, spirits, asili. Asili. Kwa sababu kila kitu kinapita kwenye maji. Maji, hata wakati mtoto mimi nilipokuwa natoka tumboni kwa mama, lazima sio damu tu ilitoka na maji yalitoka. Okay, yalichangia kunifanya nije duniani. Maji yanahusika kwenye kila eneo sensitive. Maji, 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 maji. Maji yanapita kwenye maeneo sensitive. Ndio maana pepo akikamata maji, amekamata maeneo yote ambayo ni sensitive. Roho ikikamata maji, imekamata maeneo yote ambayo ni sensitive. Kwa nini tunabatiza wa maji sio kwa udongo? Umesikia Trace? Tukachimba udongo hapo, tunasema sisi ni Erojemu. Huwa hatuendagi wapi? Hatuendagi kule Bwiru. Hebu tunaanza Mlawi, chukua debe la udongo, miminie, Tracy anabatizwa mpaka unafunikiwa juu. Tunasema haya, mfukue. Huyu amebatizwa. Kwani udongo unakosa gani? Udongo nao tunaweza tukauombea kiupako, lakini hauwezi kulingana maji. Maji ni high, ni the highest, ni the highest substance. Ni kitu ambacho ni cha juu zaidi kuliko hivi vingine vyote. Unielewa ninachosema? That's why unaona maji hata hii chuma ilivyo na nguvu, ikipita kwenye maji inabadilika rangi, inapata kucha. Maji yana siri ya ajabu sana. Sasa wachawi wana maarifa hii, wanapenda kupata kitu ambacho kila mtu anaweza kukitumia. Wakiweka kitu chao wanajua ni rahisi kuwapata watu. Ni sawa na kusema nikipata kitu ambacho kila kuku anakitumia, nikitaka nimchinje kuku, nitaweka mahindi ambayo kila kuku anayatumiaga. Kwa sitapata kazi ya kumfukuza mpaka nianze kuangua kwenye mitalo mtaani. Naweka nini? Mahindi ambayo kuku anapenda. Ndivyo wanavyofanya wachawi, wanatumia hivi vitu ambavyo unakunywa, unaoga, nini tena, unafuria. Kama anataka kuroge ni rahisi sana, si hapo maji kila kitu kinapita, kila kitu kinapita. Unataka udeki utatumia maji. Huwezi ukadeki tu kwa mavumbi.
Kwa nini maji yanapingwa vita? Nataka nikufafanulie ili uelewe. Okay. Usifikiri shetani mjinga anapingaga kitu ambacho hakina madhara kwenye ufalme wake. Mapepo na maagent wanataka wao watumie maji wao wenyewe tu. Wanajua madhara ya nguvu ya Mungu yakigusa maji. Kwa sababu ningeombea moto hapa nikakwambia utumie kama upako, ungeunguza mpaka watoto wako. Kwa jina la Yesu pokea upako. Mtoto amepokea moto. Mama, nguo inawaka moto. Sasa maji anajua ni rahisi. Hayana kuumiza hata ukimnyunyizia mtoto hayaumizi. Kwa anajua hawa tukisema wachukue maji hamna. Maana hapa kama hata kuna uchawi umefukiwa kwenye nyumba, huyu akati anadeki akachanganya maji ya upako kwamba naizindua hii nyumba haitakuwa kwenye uganga wala kwenye nini, kwenye nguvu za giza. Akadeki kidogo tu yale maji yatasambaa kwenye maji mengine. Kwa nguvu za Mungu zitaenda kushughulikia vile vitu vilivyofunga ile nyumba. Unanipata hapo? Kwa sababu utaifahamu nini? Kweli, nayo kweli itakuweka huru. Kwa nini maji yanapingwa? Kati ya nabii mkubwa ambaye ametokea kwenye kizazi chetu, achana na Musa, nabii mkubwa aliyetokea kwenye kizazi chetu ni nani? Kwenye kizazi chetu Yesu ametokea miaka 2000 bwana. Kizazi chetu au kizazi ambacho kilikuwa kinatuleta sisi au wazazi wetu ni nani? Wengi ni washamba. Anaitwa TB Joshua. Huyu ndio nabii pekee duniani ambaye alikuwa na level ambayo ameingizwa kwenye level ya dunia hata kabla hajafa, kwamba ni mtu maarufu. Walitafuta kumuua. Wewe unakumbuka mpaka wale nani? Al-Shababu babu zenu wale wa karibu na Somalia hapa. Walimtafuta wakapeleka ndege yao ikaenda kupiga jengo. Wakati wa South Africa walikufa zaidi ya wa South Africa wangapi? 100. Walikuwa wanamtafuta tu TB Joshua. Kwa nini? Impact yake. Lakini ndiye aliyeleta ufunuo huu duniani na akawa controversial figure wa maji. Amenitokea mara nyingi, hata pale mlimani alinitokea, akanipa kazi ya kufanya hapa. Na ndiye ambaye amehusika pia na sisi kwanza kwenda da. Kuna siri, hakuna nabii mkubwa kwenye wazazi wetu. Si ni wazazi wetu sasa? Kama TB Joshua. Kabratosotoros. Ngoja nikupe mambo kadhaa ambayo utaelewa. Okay, manabii wakubwa wote walitumia maji. Nabii mkubwa kiupako, sio kinafasi. Kiupako alikuwa Elisha. Alikuwa na upako mara mbili wa Elia. Alitumia maji kwenye kesi nyingi. Na kesi ngumu ambayo ilimpa jina ni ile ya Naaman katika Wafalme wa Pili 5. Anamwambia Naaman, nenda kaoge mara 7 kwenye maji ya mto Jordan. Haya, nabii mkubwa ambaye Yesu anasema mlienda kuona nini mlipokwenda nyikani? Mlienda kuona nini? Nabii mkubwa aliyemwandalia njia alikuwa nani? Yohana. Anasema na mlienda kuona mtu zaidi ya nani? Ya nabii. Anasema kati ya watu waliozaliwa na nani? Na mwanamke. Umesikia mpendo wangu? Hakuna mkubwa kama nani? Kama Yohana. Sasa Yohana Mbatizaji alitumia nini? Naomba mnijibu. Au alitumia mitende? Alitumia? Alitumia kutengeneza njia ya Yesu, alitumia? Maana yake maji yalikuwa na the same power kama ilivyo damu. Maana hakukuwa na mtu ambaye ametakiwa kufa. Maana watu wangekufa hawana damu safi kama ya Yesu. Damu ya Yesu ilikuwa haina baba. Unajua mababa yote yana dhambi tu. Watu wanazaliwa mapenzi, si ni kweli? Wanazaliwa mapenzi, lakini wakizaliwa mapenzi wanazaliwa chini ya nature ya dhambi. Lakini huyu ni Yesu, alikuja na asili ya mbegu ya Roho Mtakatifu ambayo haina dhambi. Kwa alizaliwa na mbegu ya Baba mbinguni. Lakini maji yaliweza kumsaidia Yesu kuwatengeneza watu. Maana yake watu waliokuwa wanakufa wakati wa Yohana wakiwa wanaenda mbinguni, waliokuwa wamebatizwa wa maji wanaenda mbinguni kabisa kama wametakaswa na damu ya Yesu. Hujanielewa ninachosema? Walikuwa safi kabisa kwa sababu maji yana uwezo wa kuwa na nguvu ya utakaso kama ilivyo damu. Hujanielewa ninachosema?
Sema amen. Sema haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachosema? So umeelewa watu wote wakubwa walitumia nini? Okay, muujiza wa kwanza wa Yesu unaelewa ulikuweje? Angalia Yohana 2. Yohana 2 kwenye harusi ya Kana. Yohana 2 harusi ya Kana pale. Unaona Yesu anadhihirisha muujiza wa kwanza kwa njia ya maji. Yohana 2:1, na siku ya tatu palikuwa na harusi Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotindika, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, nina nini mimi nawe? Baadaye anamwambia, saa yangu haijawadia. Basi mama akawajua huyu jamaa yuko tayari kufanya muujiza. Akawaambia wanafunzi wake, mamaye akawaambia watumishi wake, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwa na mabarasi. Mabarasi ni yale mapipa ya chooni, si ndio hivyo? Yalikuwa 6 kule chooni. Kama desturi ya Wayahudi, maana Wayahudi ni kama Waislamu, wanatawadha, wanajisafisha sana. Na wewe unakunja suruali ukiwa unaenda toilet, sema amina. Wanajisafisha sana. Acha kutumia tu toilet paper. Maji ni mazuri kutakasa huko kwenye shughuli za haja zote, iwe kubwa iwe ndogo. Nalo hili ni somo la msingi sana. Mtu anasema anaenda wapi? Usipotumia maji kama vyoo vya kijijini vile, unaweza ukaja na harufu ya kuwakwaza ndugu, kama wamekumbuka, watakuwa wenye makwazo sana. Unisikilize. Kwa haya magudulia sasa ya kutawazia yalikuwa yamejaa nini? Maji. Sema maji. Mstari wa 7, Yesu akamwambia, jalizeni mabarasi hayo, maana si wameyatumia yamepungua maji ya chooni. I say, Mungu wa ajabu sana. Hii story ni nzuri, lakini siende huko kwa sababu najiuliza maji ya kutawazia. Yesu aliwafanya wanywe. Ujue maji yalivyo na nguvu ya kugeuza hali yoyote ile. Sawa? Maji ya kutawazia alafu ni public toilet. Sio private toilet, public kama zile za mjini wanazolipia 200 au 500. Watu wangapi wanaingia kwenye maji yale? Lakini Yesu akageuza haya, jaza jaza zaidi, jaza. Wanajiuliza huyu jamaa anataka kufanya nini? Ndio wao unaona wewe unasema mimi nisingeweza kumpiga Yesu mawe, lakini wakati wake Yesu, okay, alifanya miujiza kuliko hii ya kwetu, na alikuwa anafanya kwa namna ambayo leo ningechukua maji ya toilet nikamwambia haya ni maji ya upako, mngekubali? Alafu na imani na mimi ungesema baba ameingiliwa na niliona hii roho inampuliza, ndio maana ametupa maji ya chooni. Lakini Yesu aliyachukua tena, sio choo cha kanisa, choo cha public, yani ya Uyahudi yote, Yerusalemu yote naenda kujisaidia pale. Ndio akachukua akayajaza tena zaidi maji. Anamaanisha nini? Sasa nitakwambia baadaye what the meaning. Sema asante Yesu. Twende mstari wa 8. Anasema akawaambia sasa, tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Oh my God. Mkampelekee mkuu wa meza. Zamani ndio nani mgeni rasmi wa siku hizi. Yule mbunge tuliyemwalika, mpelekeni maji ya kule toilet. Yesu wangu mimi nakupenda. Haya, angalia sasa hapo. Angalia hapo. Sasa ndio maana watu wakisema imani za uongo, nawaambia msiende kwa Njeni. Tena ninawaonya, mimi ni mchungaji wenu na askofu mkuu. Nimewaambia kabisa hayo maji ni mashetani. Mpaka kwenye misiba wanahubiri maji ni wanayotumia ni mashetani, nawaambia. Sasa wakati wa Yesu angesemaje? Maana haya ya Yesu yalitoka toilet. Yalitoka wapi? Toilet. Sema amina. Bibi Saidi ameanza shughuli yake. Achana naye tu wewe, usije ukapoteza focus. Usije ukaibiwa kama mbegu iliyopandwa njiani. Amen. Imagine leo ningechukua maji ya chooni yaliyokaa siku nyingi, ambayo mwingine anatawaza anarudisha na uchafu, nikasema kunyweni, hii ni juisi ya upako.
Ndio maana anasema Mungu anaweza mambo yote. Watu wakitaka eti nguvu ya Mungu ipo tu ndani ya jina la Yesu. Ni kweli imo ndani ya jina la Yesu, ila jina la Yesu halifungwi, linaweza likawa hata ndani ya maji likafanya kazi. Unanielewa ninachosema? Watu wasimfunge Mungu. Hapa alitumia maji ya toilet kuleta juisi tamu. Tena yule jamaa akugundua anasifia eti juisi ya kwanza haikuwa kama hii, ni nzuri zaidi. Kwa nini wakati desturi zao juisi mbaya ndio ilikuwa inawekwa mwishoni ili wamalizie malizie? Si wewe mwenyewe umeona zile nyama mbaya si ndio unakula? Lakini huku Afrika watu nyama anaanza na miguu ya kuku anamaliza na mapaja mazuri wakati ameshiba. Uwe unakula nyama nzuri mapema kabla hujashiba. Sema amina. Nakushauri kwa sababu hiyo imekaa kibibilia, kula vitu vizuri. Kama kuna mchuzi sehemu nzuri, kula pale mapema kabla kule ambako kumekauka. Kula mapema. Wewe angalia hata watu wenye ndoa waliokaa miaka mingi wamechoka kwa sababu zile siku za mwanzo walikula vitu vizuri mapema. Sasa hivi mtu anatamani akimbie. Yaani amekaa tu kwa sababu Mungu atamwambieje mbinguni akiacha ndoa. Lakini hali ni mbaya. Lakini Yesu anaweza akafanya ndoa iliyokaa muda mrefu, watu wakaanza kula matunda ya ndoa mazuri kuliko ya mwanzo, kuliko binti yule alipokuwa mbichi mbichi. Ndio hii ndio nayo kufundisha. Yule mkuu wa meza anajiuliza, inakuweje ya kwamba hii juisi imekuwa nzuri mwishoni kuliko ile ya kwanza? Impossible. Kumbe Yesu ameingia kwenye maji hayo. Yesu ameingia kwenye maji yako pia leo. Maana ni yeye yule jana na leo kwa jina la Yesu. Kitu ambacho ulikuwa unakifurahia zamani utakifurahia zaidi wakati huu. Kibali ambacho ulikuwa kina nguvu zamani kitakuwa na nguvu wakati huu zaidi. Pokea neema ya kuamini na ukapokea. Very simple. Very simple. Kirahisi hivyo pokea. Kirahisi hivyo pokea. Simple. Imekuwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Mstari wa 9, na mkuu wa meza alipoyaonja yale maji aliyopata kuwa divai, wasijue ilitoka wapi, alimwita bwana wa harusi akamwambia, kila mtu huandaa divai njema, watu wakisha kunywa baadaye ndipo huleta dhaifu. Wewe umepata divai iliyo njema hata sasa. Yesu alifanya muujiza huu, ngoja nikwambie kibibilia kwa nini alifanya hivyo. Wengine watapata utata kwamba ilikuweje. Kifupi tu nieleze. Divai inawakilisha Roho wa Mungu na maji yanawakilisha utakaso. Okay? Kwa alikuwa anaonyesha ya kwamba chooni si ndio kuna uchafu. Watu wachafu watatoka, okay, watatakaswa, watakuwa mpaka wawe kama divai. Watu watawanywa. Watawanywa baraka za, yani maisha yao yatakuwa baraka. Kiasi kwamba watu kama zamani walivyokuwa wanafurahia, watu na watakapokunywa baraka, watakapokunywa huduma zao, watakapokunywa mahusiano yao, watasikia yamekuwa mazuri kuliko walivyowafahamu kwanza. Kwa ukipokea upako, ukienda kwa mume wako anasema umekuwa mzuri kuliko ulivyokuwa kwanza. Ukienda kuwapikia watu wa familia wanasema umeanza kupika vizuri kuliko ulivyokuwa unapika vizuri kwanza. Ulikuwa na majibu mazuri zamani, sasa yalikatika kwa sababu ya kujifunza matusi. Roho wa Mungu akikumiminia upako, wataanza kusema sasa hivi unajibu vizuri kuliko ulivyokuwa unajibu vizuri zamani. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu inafanya utukufu wa mwisho uwe mkubwa kuliko ule wa kwanza. Haujaelewa ninachokisema? Sema amina. Nataka amina inayopokea. Nataka amina inayopokea. Kwa hii ndio picha Yesu aliyoifanya. Haya nakufundisha ni mafunuo ya pekee na ya ajabu, na ndivyo yalivyo. Hata mbinguni Mungu anashuhudia kabisa ndivyo ilivyo, kwamba Mungu anapotembea, hata akikaa kwenye maji, hali yako ya biashara kama ilikuwa nzuri itakuwa nzuri zaidi. Hali yako ya nini ya kuingiza pesa itakuwa nzuri zaidi. Unanielewa ninachokisema?
Chochote maji yatakachogusa, hebu kikawe kizuri zaidi, kikaboreshwe zaidi, kikawe na ushindi zaidi, kikawe na nguvu zaidi. Sema amen. Kama ulikuwa na mamlaka juu ya binti wa kazi, okay, mwenzako ameanza kumtamani, utakuwa na mamlaka zaidi. Ataacha kabisa kumtamani, ataacha kabisa kuhamishia masura kwake, hatauza sura kwa binti wa kazi. Jina la Yesu Kristo. Maji yana siri kubwa. Maji yana siri. Sema amen. Sema haleluya. Kwenye matukio yoyote makubwa Mungu alidhihirisha maji. Kwa mfano, tukio kubwa lililogeuza ulimwengu ukawa agano la kale na agano jipya ni tukio gani? La lipi? Tukio lipi? Achana kusema maji. Tukio lililozaa agano jipya kutoka agano la kale ni tukio lipi? Wale wenye ufahamu, ni tukio lipi? Ni tukio lipi? Lipi? Waone hawajui. Kilichozaa agano jipya ni nini? Sasa ndio unakuta unawashirika wote ni kama misukure. Hey, poleni wapendwa. Ni Yesu kufa msalabani. Asingekufa Yesu, isingezaliwa agano jipya. Kwa sababu alipokuwa anakufa, si ndio alikuwa anafanya agano lingine ambalo halikuwepo. Agano ambalo lilizaa yeye Yesu kutufanya ziwe ndani ya moyo, sio tena kwenye vibao. Lakini ndiye aliyefanya agano la kumfanya mwanadamu ahesabiwe haki kupitia msamaha wa dhambi. Umenielewa ninachokisema? Mnisikilize huku, concentrate. Ukiona mtu anaongea na mtoto au anafanya sijui anaangalia makaratasi, mwambie mwangalie nabii. Naongea kitu sensitive. Sasa wakati Yesu anakufa ndio alikuwa anazaa agano jipya. Ukisoma Waebrania utaona pale agano jipya. Hili agano lilizaa ndoa ya Mungu. Ndoa ya Mungu ni Yesu ni bwana harusi na kanisa lote ni mwingine hataki kutaja. Sio kwamba utavaa shela siku ya mwisho. Wengine wanaume hawapendi kuvaa mashela. Utavaa nguo nyeupe ambayo itaonyesha, na Yesu naye atakuwa na nguo nyeupe, itaonyesha mmepea. Sio kwa ajili kama mambo ya mwilini, ila ni kwa ajili ya asili moja. Ndio maana usijichanganye kwenye mambo. Ndoa ina asili kubwa. Usije ukamtetea mtu mwenye ndoa ukamwambia mwenzake amekosea. Wakitamaniana tu wanarukiana kama nguruwe. Hujanielewa ninachosema? Mimi nimewapatanisha wanandoa wengi na wengine nimewashauri kabisa. Baba huyu alikuwa ananichinja. Alikuwa anakuchinja. Haya binti yangu, naomba ukae, nenda kwa mama yako. Unakuta binti ametoroka, mwile mwanaume amemuita kwa siri aliyekuwa anamchinja. Njoo usimwambie nabii, njoo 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 njoo. Huyo unakuta uko wapi? Baba, Mungu ametenda muujiza. Muujiza kabla wakati ulisema huyu anataka kukua. Usije ukasimama katikati ya wanandoa. Hata kama uliwatendea mema watakuona wewe mbaya. Ndio maana usipende sana kuamlia magomvi ya watu wenye ndoa. Labda Mungu awe amekupa. Wengi huwa wanakubadilikia. Wewe ndio utakuwa mbaya tena. Kwa sababu ule muunganiko una siri kubwa. Na kale kamchezo kana siri kubwa. Umenielewa ninachokisema? Kale kamchezo sio shetani, ni Mungu alikaweka. Sasa kale kamchezo, ndio maana Mungu hataki uingie kila sehemu. Ameweka speed governor, huwezi ukawa Messi kama Messi anaenda sijui Barcelona, sijui Ronaldo yuko Uarabuni, hamna. Mechi ya ndoa ni mtu na magoli yanafungwa na mtu mmoja. Unaona wenye dhambi anavyoona huruma, anacheka.
Kwani mnapofunga harusi mnafungaga mbona mnaonyesha mpaka watoto kwamba mnaenda kulala sijui wapi? Mimi nikiongea ndio nina dhambi. Wapendwa, mwache utakatifu huo wa Kifarisayo. Sema amen. Nawaambia vitu kweli. Ndoa ina siri ya ajabu sana. Ndoa inaweza ikakuwa mwenzako kupotosha ukapoteza kabisa sifa uliyokuwa nayo, ukapoteza kabisa ushujaa uliokuwa nao, ukapoteza kabisa msimamo uliokuwa nao. Kati ya vitu ambavyo mimi nilijifunza, asante mwenzangu amenisaidia baadhi ya vitu, lakini niliona kati ya vitu ambavyo ningepoteza kabisa utumishi kwenye utumishi wangu, basi ni ndoa. Wala sio sadaka za watu zingenipotezea utumishi, ni ndoa. Kwa nini? Hapo kuna siri kubwa. Ndio maana ninapoombea mahusiano nina kweli. Kama ujui asilimia kubwa kwa wale ambao wako kwenye ndoa, sehemu kubwa itakayowafanya watu waende jehanamu na washindwe maisha, achana tu na jehanamu, washinde haya maisha, maisha ya ndoa. That's why ukiwa binti usipende pende tu kila mtu kwa sababu ana gari, sijui ana nini, basi unasimama unauma kidole, unajua. Wewe nisikilize, hayo maisha sio mepesi hivyo. Mwambie Mungu akuchungulie. Ndio maana anasema mali mtu atapewa na nani? Na baba. Ila mwenzi mtu atapewa. Sasa wewe chagua tu, kwa sababu mwanaume ni kama muhindi, hana makalio. Mimi napenda wanaume wasio na makalio. Sikiliza, unapenda mwenye kisogo kama kipepe. Swala sio hobi, ndoa sio hobi. Ndoa hatuendi kutafuta furaha, ndoa hatuendi kutafuta faraja, ndoa tunaenda kutafuta kusudi la Mungu. Mwenye ndoa mwenzako akikupotosha kwenye kusudi, basi hiyo ndoa haikufai tena. Usije ukasema sasa si nimridhishe. Usije ukasema no, kwenye ndoa hatutafuti raha. Kama Mungu angekuwa anakusudia raha kweli, ukae na mtu miaka 50 mmoja huyo huyo, raha gani unaipata kila siku? Hatuseme kweli. Utaona Mungu kuna kitu zaidi ya raha. Ndio maana anasema mwili sio kwa ajili ya zinaa. Kwa sababu kama ingekuwa ni raha, Mungu ukitoka anakuambia mwanangu utafuta. Yuko wanani wa Misungwi. Huyo hujamjua, mtafute. Lakini ukifanya hivyo Mungu anakutolea macho, unaenda wapi? Wengine wanapata ajali mpaka kama mmoja alipigwa akiwa anacheza show na binti mmoja hapo, show ya kibabe kwenye nani hoteli hiyo ya Igoma hapo Maramara, wanaita Maramara. Kafurahia wenyewe wanapiga kelele kama wanaimba muziki. Si amemtoroka mke anayeomba. Yeye anafurahia mbaya makelele. Ejo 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 ejo. Ilipofika usiku malaika walimtoa roho. Tulipata huo ushuhuda. Jamaa alikufa. Alikufa. Kwa nini? Alijua yeye ni mambo ya kuchepuka tu, kumbe Mungu amekasirika. Unaenda wapi? Wakati na wakwako anaomba. Sasa leo naanza kesi hapa hapa duniani. Akamwanzishia huko hotelini. Jamaa anatolewa roho wakati shughuli zinaendelea. Mpaka roho inatoka, binti akakimbia. Hii shughuli imeendaje? Unanielewa ninachokisema? Kama ndoa ingekuwa ni sehemu ya kupata raha, ya kumridhisha mwenzako, hata kama anamkosea Mungu, basi ndoa isingekuwa na heshima. Anasema ndoa na iheshimiwe na watu ila Mungu, sio nje ya mpango wa Mungu. Naongea hiki katika uwezo wa Roho wa Mungu. Nyinyi wenye ndoa, kama mwenzako anakosesha alafu unasema sasa ndafanyeje, nalinda ndoa yangu, bora ni nani? Sikiliza. Sikiliza. Mungu aliyekupa hiyo ndoa, badala ya kumrudisha mwenzako kwenye kusudi la Mungu, wewe unampeleka kwamba njia anayopita ni sawa. Mungu atakudai. Kwa sababu huo mwili sio wa kwako, ni wa Mungu. Na Mungu amemkabidhi yule ili afanye mapenzi ya Mungu. Ndio maana ukiwa una mume hajaokoka umuombee, unatenda dhambi. Unatenda dhambi. Hata ombea mwili wako, unapoenda kukutana naye unamwambia Mungu, huyu mtu anapoendelea kukutana na mimi, ulisema katika Wakorintho 7 watakapokuwa wanakutana wanandoa, yule ambaye hajaokoka ataishia kuokoka. Sio linaendelea kuwa lilevi, maana yake na wewe wokovu wako una matatizo. Ukiwa unafundishwa na nabii sio mchungaji, mnatoa macho. Lakini afadhali hata wanaotusikiliza mtandaoni. Sijui speaker inanena vizuri wanatusikiliza, mimi sijui. Lakini najua kwamba Kuna kitu ambacho Mungu alikizaa kinaitwa ndoa ya Mungu msalabani. Hii ndoa ilikuwa Yesu kuwa bwana harusi na sisi kuwa bibi harusi. Anaposema watakuwa mwili mmoja, ni kwamba kuna kitendo cha kuunganisha. Sasa kile kitendo kilipokuwa kinatokea, Mungu